Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil lahu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min alahwali muqtahim. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kuzitaka ziada rehma na amani zimwendee naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, awali ya yote ninapenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kutekeleza maamrisho ya Allah jalla fi ula. Watukufu wa Islam, tupo katika masiku ambayo ni yaumu tashriq, tukiwa tunaelekea mwishoni katika kuyamaliza masiku haya ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja. Hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, hutuba yetu hii ya leo tutazungumzia kunako swala, swala ambayo ama swala ambazo zimekuwa ni endelevu katika maisha yetu sisi kama Waislamu ambao tumeamini katika Uislamu, katika kuziswali swala hizi. Tunaposema as-salatu, swala, taarifuha, taarifa yake hii swala, as-salatu lughatan ad-du'a, swala kilugha ni dua, wa shar'an, na kisheria kunako hii swala ni ibadatun dhatu aqwalin wa af'alin makhsusatin muftatahatun bitakbira wa mukhtatamatun bitaslim, ambayo hii swala imehusishwa ndani yake, imebeba kauli mbalimbali na vitendo mbalimbali ambavyo ni maalumu kunako hii swala, ambayo hii swala inafunguliwa kwa takbira, lakini pia na kuhitimishwa kwa kutoa salamu. Anasema Sheikh Dr. Khalid ibn Ali Al-Mushayqih katika kitabu Al-Khulasatu fi Maqasid Sharia, Sheikh anazungumzia makusudio ya swala ama yale malengo ya hii swala tunayoizungumzia. Sheikh anasema kwamba as-salatu, swala, a'dhamu al-ibadat, ni katika ibada ambayo ni kubwa, ambayo ibada hii ya swala fi tahqiqi ubudiyati azza wa jalla, kunapatikana ndani yake kumwabudia Allah jalla fi ula, lakini pia wal khushu'i lahu, kule kumnyenyekea ama ule unyenyekevu kwake yeye Allahu jalla fi ula. Watukufu wa Islam, Sheikh Anaendelea kwa kusema makusudio na malengo ya swala. Sheikh anasema ya kwamba hiya, yani hiyo swala hiyo ama hii swala, min a'zamu libadat, ni katika ibada iliyo kubwa, ambayo ibada hii ya swala kunapatikana ndani yake kumwabudia Allah tabaraka wa taala, lakini na ule unyenyekevu kwake yeye Allahu tabaraka wa taala. Ni vipi wewe utakuwa ni mnyenyekevu kama haufanyi ibada? Lazima unyenyekevu ukosekane endapo wewe hautokuwa ni mwenye kusimamisha ibada ya swala, au kama endapo wewe hautokuwa ni mwenye kuswali. Ina maana unyenyekevu hautopatikana kwako. Lakini si hivyo tu, hata kule kupatikana kumwabudia Allah hakutopatikana, kwa sababu kumbe kumwabudia Allah kunapatikana kupitia swala. Hizi swala tunazoziswali, bimaana salati subuhi wa salati adhuhuri wa salati al-asri wa salati al-maghribi wa salati al-isha. Tutakaposimamisha ibada hizi, basi sisi tutakuwa tumefungamanikana na kule kumwabudia Allah tabaraka wa taala, na ule unyenyekevu utapatikana kwetu sisi katika kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Hii swala ama tunaposema as-salatu, tukizungumzia swala, hiya yenyewe hii swala ni udi lislam, ndiyo uti wa mgongo wa Uislamu. Ina maana bila swala wewe Muislamu utambue ya kwamba umeuvunja Uislamu wako, umetoka katika Uislamu wako, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba swala ndiyo uti wa mgongo wa Uislamu. Lakini waqad faradha Allahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah amemfaradhishia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hii swala lailatal mi'raji fawqa sab'i samawati. Allah kamfaradhishia Mtume Muhammadin hii swala. Kwa hiyo sasa kunako hii swala ni udi lislam, ni huti wa mgongo wa Uislamu. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tusimamishe swala na sio tuswali swali, kwa sababu kuna tofauti kati ya kuswali na kusimamisha swala. Kuna watu leo hii wanaswali swali, lakini kuna watu humo humo ndani wanasimamisha swala. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuswali na kusimamisha swala. Sasa wewe ni shahidi, unaifahamu nafsi yako, lakini kunako hii swala tuzaki nafsi, yani swala ni sababu ya kuitakasa nafsi ama kuzitakasa nafsi zetu. Usiposwali wewe kama Muislamu, tambua ya kwamba nafsi yako itaendelea kuwa chafu, utaendelea kuwa mchafu wewe, kwa sababu swala ni mfano wa maji ambayo yanayomiminika katika mwili wako kila wakati pindipo utakapoidiriki swala. Sasa wewe kama Muislamu usiposwali, bimaana nafsi yako itaendelea kuwa ni ngumu, itaendelea kuwa na ususuavu, itaendelea kuwa ni ngumu nafsi yako. Lakini kupitia hii swala, kupitia swala, watanhaha anil fahshai, swala itakukataza wewe kunako kufanya machafu. Swala itakukataza wewe kufanya yale yenye kuchukiza. Swala. Sasa wewe kama Muislamu, swala umeshaipa mgongo wewe na swala mpaka pale itakapotupitikia miezi mitukufu ndio unafungamanikana na swala, ujue ya kwamba wewe unatoka katika Uislamu. Uislamu wako una mashaka, kwa sababu swala Ni udi lislam, ndiyo uti wa mgongo wa Uislamu kunako swala. Leo hii ni jambo la ajabu, inatupitikia miezi mitukufu mbalimbali katika miezi ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoitaja ndani ya Qur'an, lakini watu hatubadiliki, watu hatubadiliki. Kuna mwezi Rajab, kuna mwezi Shaaban, kuna mwezi wa Ramadhani, lakini pia kuna mwezi ambao ni Dhul Hijja. Umo ndani watu tunakithirisha kuswali, umo ndani watu tunakithirisha katika kutoa, lakini bado ni jambo la ajabu, watu watubadiliki nafsi zetu, watu watubadiliki nafsi zetu. Je, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani sisi kama Waislamu hatubadiliki nafsi zetu, ilhali tunaswali, tunasimamisha swala? Ni nini ama ni jambo gani? Kipo kigezo ambacho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakisema ndiyo sababu ya sisi kutokubadilika, ndiyo sababu ya sisi kutokubadilika. Ni kigezo kipi? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Mukhtarul Ahadith an-Nabawi wal Hikam al-Muhammadiyya, katika peji nambari 2 hadithi ya 54, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha ahsana ar-rajulu salata fa atamma ruku'aha wa sujudaha qalat as-salatu hafidhaka Allahu kama hafidhtani faturfa'u wa idha asaa as-salata, na pindipo mja atakapoiswali swala yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha ahsana ar-rajulu salata, pindipo mja atakapoiswali vizuri swala yake, yani akaifanya vizuri swala yake, tena fa atamma ruku'aha, akakamilisha rukuu, ambapo pale katikati ya rukuu ndipo kunapatikana khushu'i, kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Mtu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, wasujudaha, na mtu huyo wakati wa sijida pakapatikana utulivu, ile khushu'i lahu, yani kwake Allah tabaraka wa taala utulivu. Qalat as-salatu, inasema ile swala ya kwamba hafidhaka Allahu, Allah kuhifadhi wewe mja, Allah kuhifadhi wewe mja katika mambo mbalimbali ambayo sisi kama wanadamu yanatuchukiza na hatuyapendi. Swala inakuombea dua, Allah kuhifadhie wewe familia yako, Allah kuingize peponi wewe, swala hii na mambo mengine mbalimbali. Sasa hapa ndipo tunapostaajabu sisi kama Waislamu. Leo hii tumekuwa ni wenye kuswali lakini hatubadiliki, bado tabia zetu zinaendelea kuwa mbovu na chafu zenye kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Fa kullu khairin fi dunya wal akhirati fahuwa min thamarati tauhid, yale yote ambayo ni ya kheri ambayo wewe mja utakayoyafanya katika kumwabudia Allah tabaraka wa taala, katika kutekeleza ibada za Allah tabaraka wa taala, utambue ya kwamba wewe unatekeleza maamrisho ya Allah, wewe ndani yako kumepatikana kule kumwabudia Allah, ule unyenyekevu, na ndiyo faida au ndiyo matunda ya tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faturfa'u, ile swala ya yule mja ambaye atakayeswali vizuri swala yake, basi ile swala Inanyanyuka moja kwa moja kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala au kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, kila tu pindipo atakaposwali mja huyo akaifanya vizuri swala yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha saa salatu, pindipo atakapoiswali vibaya mja swala yake, mja huyo falam yutimma rukuaha, akukamilisha bimaana rukuu kwa unyenyekevu, ili kusudi kupatikane kule kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Mja huyo anaswali ilhali anafikiria kunako dunia yake, anaswali anafikiria mambo yake. Ndiyo mawazo lazima yatupitikie wakati tunaswali, lakini lazima kupatikane unyenyekevu wakati sisi tunapomwabudia Allah tabaraka wa taala. Lazima unyenyekevu upatikane. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya tena. Sasa Mtume anasema ya kwamba huyu mja huyu mwenye kuiswali vibaya swala yake, huyu mja huyu anawaza mpira, anawaza nini na mambo mengine mbalimbali, huyu mja huyu, ile swala inamwombea dua. Kwa mujibu wa kilugha tumeambiwa ya kwamba swala hii ni dua. Tunaposwali sisi tutambue ya kwamba hii swala ama swala zetu zinatuombea dua. Sasa ni vipi leo hii wewe unaswali na haraka zako, hii swala itakupeleka vipi? Au ni dua gani itakuombea hii swala? Sasa au Mtume anasema huyu mja mwenye kuiswali vibaya swala yake, huyu mja huyu, ile swala inamwombea dua. Inamwambia nini? Au inamwombea dua gani kwa Allah? Inasema hivi, dhayyaka Allahu kama dhayyatani, Allah kupoteze wewe mja. Tizama watukufu wa Islam, leo hii swala zetu zimekuwa zinatuombea dua mbaya watu, ndio maana hatubadiliki. Inatupitikia miezi mitukufu mbalimbali, makusudio na malengo ni yapi? Ni sisi kubadilika, ni sisi kule kumwabudia Allah, ni ili kusudi kupatikane ule unyenyekevu, lakini ndiyo sisi bado tumeng'ang'ania katika maasi, ndiyo sisi tumebakia katika kurejea katika maasi. Ni vipi swala zetu zitatubadilisha? Inategemea dua mbaya ni yapi itakayokuombea. Unaswali huyo huyo swala tano, lakini ndiyo bado wewe mchawi, wewe mshirikina. Unaswali wewe huyo huyo unakula riba, unaswali wewe huyo huyo una tabia chafu, unaswali huyo huyo ni mzinifu. Kwa sababu ya swala. Swala zetu zimeshindwa kutubadilisha kwa sababu tunazikosea swala zetu. Watukufu wa Islam, hatuna elimu kunako swala zetu, hatufahamu kuhusiana na swala zetu. Kuna wapo wenye elimu kuhusiana na swala zao, lakini dunia imewashika, dunia wameihelemea. Watukufu wa Islam, swala zetu ni sababu na ndiyo malengo ya sisi kuingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, au ndiyo sababu ya yeye Allah kutuingiza katika pepo yake kwa sababu ya swala. Tutakapozikosea swala zetu, na ilhali siku zinazidi kwenda, siku nenda siku rudi, ukijitizama una miaka 50, ukijitizama una miaka 40, ukijitizama una miaka 50, 60, lakini huyo huyo haufahamu kuhusiana na swala zako unazoziswali. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mja mwenye kuiswali vibaya swala yake, huyu mja mwenye kuiswali vibaya swala yake, fatulafu kama yulafu thawbul khalq, ile swala inakunjwa kunjwa mfano wa nguo chakavu inavyokunjwa kunjwa, alafu baada ya kukunjwa kunjwa ile nguo, ile swala, fayudhrabu biha, yule mja anapigwa nayo swala yake katika uso wake. Watukufu wa Islam, leo ni wangapi sisi tunatambua ya kwamba tunaswali vizuri, au ni wangapi wanafahamu Kuhusiana na swala zao, au ndio basi tunaishia kupigwa usoni na swala zetu? Watukufu wa Islam, hakika ya swala ni udi lislam, ndiyo uti wa mgongo wa Uislamu, lakini pia ndiyo kupatikana katika kule kumwabudia Allah. Ina maana sisi kama Waislamu lazima tufahamu kuhusiana na swala zetu. Lakini je, ni vipi sisi tutafahamu kuhusiana na swala zetu na Allah tabaraka wa taala aturidhie, atukubalie swala zetu na swala zetu zipande kwake Allah tabaraka wa taala? Lazima tupige goti chini, tukae chini kwa mashekhe zetu mbele ya maos. Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah al-ali al-arfaq ala ar-rasul al-qurashi al-khab. I'lam hudita anna afdal al-milal ilmun yuzilu ash-shakka anka wad-daran wa yakshifu al-haqqa lidhil qulub wa yusilu al-'abda ila al-matlub. Wa ba'd, amma baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula sallallahu alayhi wasallam, watukufu Islam, ninapenda kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah, juu ya swala zima katika kupatikana kumwabudia yeye Allah. Lakini pia Taala anasema katika Suratul Anfal aya nambari 24, alladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, enyi Waislamu, istajibu lillah walirrasul, muitikieni Allah, muitikieni Allah idha da'akum, pindipo Allah atakapokuiteni yeye na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, swali, Allah anatuita vipi sisi? Ndio wito wa Allah. Lakini na pale ambapo watoto wao kuja kusoma, lakini si hivyo tu, na wao pia upatikane muda kwa ajili ya kusoma. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wito wake ulivyo, wala tusitegemee ya kwamba kuna wito tofauti na huu. Hivyo ndivyo Allah anavyoita. Lakini pia panapopatikana vikao mbalimbali ya kiswaliwa Mtume, huko ndivyo uhitaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, watukufu wa Islam, sisi kama Waislamu ni vipi huu wito wa Allah tunauitikia? Kwa sababu huu wito ndiko kunapatikana kule kumwabudia Allah tabaraka wa taala, ndiko kuna kupatikana ndani yake sisi kufahamu swala zetu, kwa sababu utakapokuja wewe kusoma utafahamu kuhusiana na swala yako, utaswali ilhali una uhakika juu ya swala yako na kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah anasema idha da'akum, pindipo Allah anapokuiteni na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itikieni nyinyi waja wa Allah, enyi Waislamu, itikieni wito wa Allah, itikieni wito wa Allah. Idha da'akum, kwani Allah anatuitia katika yapi? Lima yuhyikum, katika yale ambayo yatakayotupa sisi uhai, katika yale ambayo yatakayotupa sisi uzima, bimaana afya, maisha mazuri. Huko ndiko Allah tabaraka wa taala anapotuita sisi. Ina maana huu ni wito wa Allah, lakini pia na sheitani yupo ambaye huyu sheitani na yeye ana wito wake anaotuitia. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'lamu, tambueni ya kwamba nyinyi waja wa Allah, anna Allah, hakika Allah tabaraka wa taala yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah anaweka ulinzi, Allah anaweka uzio katika moyo wa mja ambaye mja huyo atakayeswali vizuri swala yake. Allah anaweka ulinzi ili kusudi huo ulinzi Kusipatikane huyu sheitani kuingia na kumsumbua huyu mja, kwa sababu huyu ameweka azma, lazima atusumbue sisi. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Fatir aya nambari 6 ya kwamba huyu sheitani, kwamba hakika ya sheitani kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni na yeye ni adui yenu, mfanyeni na yeye ni adui yenu, kwa sababu yeye anawakatazini msiitikie wito wa Allah, wito ambao utakupelekeni nyinyi mkasome mfahamu kuhusiana na swala zenu, mziswali vizuri kwa ukamilifu swala zenu, kupatikane unyenyekevu, kupatikane kule kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Allah anasema innama, hakika si vinginevyo, huyu sheitani huyu yad'u hizbahu, na yeye anaita apate kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili aweze na yeye kuwa na kundi lake katika moto. Hivyo watukufu wa Islam, tutambue ya kwamba sisi tunatakiwa tutenge muda wetu kwa ajili ya kufahamu kuhusiana na Uislamu wetu na mambo mbalimbali katika Uislamu wetu, swala zetu na mambo mengine katika dini yetu, kwa sababu tutakaposoma itakuwa ni sababu ya sisi kufanikiwa kunako swala zetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe masikio ya nyoyo, tuwe ni wenye kusikiliza na kuyafanyia kazi haya ambayo tumeweza kuyasema. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim Allahumma urafaihi ar-rashidun amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يصارع في رضاك، ولا تولنا ولي سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وأمتنا على دينك الإسلام. والحمد لله رب العالمين، وأقيموا الصلاة.